Beki wa kimataifa wa Kenya Joash Onyango anayekipiga katika klabu ya Simba Sports leo amekabidhiwa tuzo yake rasmi ya mchezaji bora wa mwezi wa mashabiki wa klabu ya Simba Sports, ambayo tuzo hiyo hutolewa na kampuni ya aluminium ya vifaa vya ujenzi na sambamba na zawadi ya shilingi milioni 1. Baada ya kukabidhiwa kwa tuzo hiyo, Joash Onyango alikuwa na haya ya kusema, lakini nikumbushe tu kwamba tuzo hiyo alikuwa anawania Joash Onyango, alikuwa anawania Aishi Manula pamoja na Luis Jose Miquissone, lakini Onyango ndio alifanikiwa kuibuka mshindi baada ya kupigiwa kura kwa wingi.
Okay, mi ningependa kumshukuru Mungu mwanzo. Ya pili pia ningeweza kuwashukuru wachezaji wenzangu kwa kufanya hii imefanyika kama siku ya leo. Pia nashukuru pia Aishi na Miquissone nilikuwa na ng'ang'ana nao katika hii tuzo la Emirate Alluminium Profile. Nashukuru pia kampuni ya Emirate Alluminium Profile kwa nituza kwa hii
Tuzo.
tuzo ya Emirate Alluminium Profile. Nashukuru sana kwa kuja kwenyu, kwa kila kitu mmetufanyia hapa hivi kwa uwanja. Nashukuru sana.
Imeongeza kitu gani tuzo kwenye kikosi chenu cha Simba?
Ya imeongeza vitu vingi sana katika timu yetu hapa sasa hivi. Itakuwa kila mara wachezaji wanajituma pia, kila mtu kila mwezi pia aweze kutuzwa hii tuzo la Emirate Alluminium Profile. Yeah.
Wewe kama mchezaji pengine ina kumotivate vipi kuhakikisha pengine unakuja kuichukua tena kwa mara nyingine?
Yeah, imenimotivate sababu sikuwa najua, mimi nijipata tu nimeona jina yangu kwa hao watatu bora wenye wanang'ang'ania hii tuzo. So imenipatia motisha, nitazidi kung'ang'ana pia niweze kuipata tena mwezi inakuja. Okay, mimi nashukuru tu kwa vile wamenichagua kuwa mchezaji bora wa Machi. Pia naweza himiza tu wote wachezaji pia madefender, hizo viungo vingine pia wazidi kung'ang'ana sababu inawezekana.
Onyango, ni mchezaji gani ambayo toka umefika unaona ni anakupa changamoto kubwa kummark uwanjani?
Yeah. Kivipi katika Simba ama
Iwe Simba mazoezini hata na nje ya Simba.
hapo ni ngumu kusema bado na bado sijajua vile.
Ndani ya Simba je?
Ndani ya Simba?
Ndani ya Simba huwa ni Boko. Yeye ndio huwa ananitatiza hivi. Siwezi kusema niliwaambia wanipigie kura. Mi si venye nimekuambia hapo awali, sikuwa najua kama mimi niko katika hao watatu bora wenye wanang'ang'ania. Pia mimi naweza shukuru wa Kenya sababu pia wamejaribu kunipigia kura. Pia nawashukuru sana sababu ni Wakenya wenzangu. Nazidi kuwashukuru sana.
Kiujumla mashabiki wa Simba ungependa kuambia?
Mimi nawashukuru sana. Tena naweza waambia tu waendelee kutusapoti, kila mchezaji pia ni muhimu katika timu, waendelee kutusapoti kabisa.
Nafikiri tumeona mchakato ambao umefanyika wa kura. Kwa hiyo nafikiri wa Tanzania, mashabiki wa Simba na wale wadau wakubwa wa Emirate, nazungumzia hapa wanunuzi wa mahitaji ya nyumba, ambayo unaweza kusema kwamba mtu anapokuwa anataka kujenga nyumba imara kabisa, unatumia bidhaa za Emirate Alluminium Profile, ambayo bidhaa hizo zinapatikana Tanzania nzima kwa mawakala wetu. Na bidhaa ya Emirate kiukweli sasa hivi ndo super brand ya aluminium zote. Yaani zingine ukiwa umeenda kwenye duka wala usijihangaishe kupoteza muda wako kutafuta nani aluminium zaidi ya Emirate. Ndio Emirate ambayo imejikita karibu Tanzania nzima, na naweza nikasema kwamba mmeona kura hapo za mchezaji bora. Ile inaonyesha jinsi gani watu wanafuatilia bidhaa za Emirate na wanajua ubora wake. Hata hapa Simba kwenyewe kama mkiangalia kwenye dirisha lao wamejenga kupitia Emirate Alluminium Profile. Kwa hiyo nafikiri waligundua ubora watu kabla hatujaingia makubaliano nao, na ndio maana tunafanya nao kazi. Naamini kabisa kwenye kura zijazo za mwezi April zitafunguliwa na kitengo cha Simba cha media ili watu waende kupiga kura. Kwa hiyo watu wajitokeze kupiga kura, na usiseme tu mimi namtaja Manula, unamtaja kwenye peji ya Simba. Hapana, nenda kwenye ukurasa rasmi wa website ya Simba, taja mchezaji wako hata mara 100, unaweza kuruhusiwa kutaja ili yule aweze kushinda hiyo tuzo, na baadaye unaona kama hivi manufaa kwa mchezaji mmoja mmoja. Lakini pia kwenye kikosi cha Simba sisi tunaamini kabisa tumeongeza kitu ambacho kinaifanya Simba ingie robo finali. Kwa hiyo kwenye kuelekea robo finali, Emirate Alluminium ni partner sahihi wa Simba, kwa sababu sisi tunaingia na sisi robo finali ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mimi nafikiri hayo tu.